Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2018 ni siku muhimu sana kwa watetezi wa haki za binadamu. Watetezi wote wa haki za binadamu watajumuika pamoja duniani kote kuadhimisha miaka 20 ya Azimio la watetezi wa haki za binadamu la Umoja wa Mataifa. Azimio hili liliazimiwa na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1998. Hivyo basi, azimio hili linaweka haki muhimu na wajibu kwa ajili ya watetezi wa haki za binadamu na kazi zao. Tungependa kuwataarifu watetezi wote pamoja na wadau muhimu ndani na nje ya nchi kujumuika pamoja kuadhimisha miaka hii 20 wakiwa wanaangalia kazi za watetezi wa haki za binadamu, mafanikio na changamoto mbalimbali. Lakini pia tunaweza kufuatilia mubashara kabisa kupitia mitandao ya kijamii ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambayo ni Twitter, Instagram na pia Facebook. Lakini pia tunaomba tufuatilie mubashara kabisa kupitia chaneli ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ya YouTube ambayo inajulikana kama Watetezi TV. Asanteni sana.
Tunapoelekea katika maadhimisho haya, ni muhimu kukumbuka kuwa kila binadamu ana haki. Zipo haki za aina mbalimbali ambazo Tanzania ni miongoni mwa nchi ambao walikubali kuhakikisha inazitekeleza. Haki ya kuishi, haki ya kupata taarifa, haki ya kupata mahitaji muhimu, haki ya kusikilizwa, pamoja na haki nyingine nyingi nyingi ambazo kwa kweli zimeainishwa pia katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na pia katika matamko mengi ambayo Tanzania imeshiriki kama yale tamko la Banjul la African Charter pamoja na matamko mengine ambayo yanagusa haki za binadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa na kukumbuka, kuangalia labda maeneo ambayo yana changamoto na kuyafanyia kazi, sheria mbalimbali ambazo tunaona bado zina shida katika kuminya haki za binadamu au uhuru. Tuwaziangalie hizo sheria tunapoelekea katika kuadhimisha siku hii. Ni wakati muhimu katika kujitafakari sana, kuangalia pale penye mapengo na kuyarekebisha ili tu kuhakikisha kila mmoja anapata haki. Lakini sisi kama TAMWA tunataka kusisitiza zaidi kuhakikisha haki za kina mama na watoto wajane zinatekelezwa. Ukeketaji tuondoe, tuondoe mila potofu za kuoza vijana watoto wa kike katika umri mdogo, lakini kuna masuala ya mimba katika umri mdogo. Kwa hiyo TAMWA tunasisitiza zaidi kwamba tuache basi zile mila potofu au vitendo vyovyote vinavyoelekea katika kuminya uhuru wa binadamu au kumkosesha binadamu haki yake kama tulivyokubaliana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye katiba yetu. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi kuacha ukeketaji, watoto wa kike wapate elimu sawa, wajane wapewe haki zao na kila kitu.
Vile vile napenda kuwakumbusha watu wote, wadau wote, ikiwemo serikali, asasi zisizo za kiserikali, kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa tunasherehekea siku ya Azimio la watetezi wa haki za binadamu la kimataifa.
Katika kuadhimisha miaka 20 ya watetezi wa haki za binadamu hapa duniani, tunaona hii ni siku muhimu sana kwa sababu ya umuhimu wa kundi. Kama tunavyofahamu, watetezi wa haki za binadamu ni mtu yoyote katika jamii ambaye anawiwa kuchukua hatua au kukemea vitu ambavyo anaona vinakiuka haki za binadamu. Kwa hiyo mtu huyu ni mdau mzuri kwa sababu lengo lake hasa ni kuhakikisha kama jamii, kama taifa tunakuwa na ulinzi na haki za binadamu, ambapo kila mtu kwa nafasi yake anaheshimiwa utu wake, anaheshimiwa ubinadamu wake.
Binadamu hapa Tanzania nzuri sana, inasaidia katika mambo mbalimbali. Mfano, watetezi wa haki za binadamu, kwa mfano sisi wanafunzi tunaweza kutetewa Kwenda kupata elimu katika makoleji ili kujiendeleza masomo yetu ya mbeleni kama future yetu. Na pia katika iliyo watetezi za haki za binadamu hapa Tanzania, pia kwa mfano kwa wanawake na watoto pia wanasaidiwa nao kupelekwa mashuleni ambao watoto wapo nyumbani.
Wakati huo ni wakati wa kuweza kukaa na kutafakari ni namna gani hawa watu ambao wanatetea haki za binadamu wanalindwa, na vile vile kuangalia ni namna gani mchango wao wa hawa watetezi wa haki za binadamu unatambulika na kila mmoja. Lakini sio swala la watetezi wa haki za binadamu hawatetei tu, ni kwa sababu wanawatetea kwa kujua kwamba kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine haki zao za msingi zinakuwa hazipatikani. Tuungane sisi pamoja, sisi kama shirika la ActionAid pamoja na watu wengine ambao wana mlengo wa kutetea haki za binadamu, kuhakikisha tunaungana pamoja kuendelea kutetea haki za binadamu.